Mimi mwenyekiti wa kitongoji Mlegeni-Kisiwani, kijiji cha Kilangali. Kitongoji changu kina changamoto ya tembo. Tembo wanalala karibuni tu hapa kwa mzee Madebe, muona kwenye pori lake pale. Kwa hiyo na hawa tembo wanavyotusumbua, taarifa uongozi mzima kuanzia diwani, umeona, yaani uongozi mzima kuanzia diwani, kata, umeona, mpaka chama kata, mwenyekiti wa kijiji alifika, lakini mpaka sasa hivi sijapata uvumbuzi wa jambo hili, isipokuwa sasa nani wasiwasi yangu, maanake tembo hao kwa sasa hivi hapa wanavyosumbua, inawezekana hata kwenye mavuno ya mpunga watatusumbua. Na halafu nina lengo la kuondoka moja kwa moja kwenda hata kwa mkuu wa wilaya akajue kwa katika wilaya yake, manake tukipata shida ya janga la njaa, manake yeye ndo atahusika. Yaani kwanza barabara naye inachangia, lakini vile vile hata mifugo ya ng'ombe. Sasa hivi hapa tuna tatizo hata la ng'ombe, nimemweleza hata mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake wa kijiji. Umeona taarifa hizi za makundi ya ng'ombe hapa hawalali usiku, naomba msaada huo nao vipi ni kuku napenda ili wale waende. Kuna mazizi ya mikaa katika sehemu sio rafiki kabisa. Wakulima ndio sasa hivi muda huu wa mvua imepiga, wakulima wanatakiwa wafanye nini? Wapambane na kilimo, lakini wanafeli wakulima kwa sababu ya ng'ombe. Nao kule hapa Njaska wanasumbua sana, wamekaa karibu yani mita 100 mtu shamba la mtu wao wamekaa kama hapo. Umeona, maana akahamishia ng'ombe huku.
Na changamoto zingine za
Umeona, na wasukuma hapa hawana mazizi.
changamoto kubwa ni shule nazo, barabara hatuna, madaraja, maji. Sasa hivi watoto hawaendi shule,
Mpaka sasa hivi hapa hivi sasa hivi nimetoka kuomba ruhusa kwa mwalimu mkuu, maana yake na
Unaweza ukaniambia kwa nini watoto hawaendi shule?
daraja barabara hakuna, maanake kama hivi sasa hivi hapa tumetengeneza daraja la miti pale la mbao na liming'oka.
Daraja.
limeng'oka na maji,
Kwa hiyo sasa hivi hapa hakuna pikipiki inavuka kwenda Kilangali kwa sasa.
wala huduma ya hospitali hatuna, shule hatuna, watoto wanafanya kazi za mashambani.
Huduma ya hospitali hakuna.
Tena mpaka unga kilo shilingi 2500, sukari kilo shilingi 4000,
1500 sasa hivi, 6,000
4,000.
eh?
6,000 huko.
Sukari kilo shilingi 6,000 kutokana na maji. Mfanyabiashara anaangalia faida, mzigo kutoka kule mpaka unafika kisiwani 20,000 mzigo.
Njia
Sasa yeye afanyeje?
Lazima ongeze.
Kwa hiyo serikali na sisi tunaiomba
Mchele tunanunua huku ndio tunakulima, tunanunua 2500 mpaka 3000 mchele.
mchele.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo bwana.
Tunaomba msaada kutoka serikali kuu